Ni jengo zuri sana.
Ah, sivyo itakavyokuwa sasa. Sababu ya hiyo muda mrefu sana, miaka 20 iliyopita.
Se, ina maana huna picha mpya au?
Jengo hata nimeweza kulijenga hiyo sijafika hata siku moja. Sijaachana nao kabisa.
Sasa mbona kama unanichanganya? Unataka kuniambia wewe ulipewa tu tenda, ukajenga, ukalipwa, kisha ukaondoka. Ina maana sasa hivi wenye nalo wanataka kufanya kiwanda, ndio maana wamekuita tena, si ndio?
Hiyo jengo nilijenga kwa mwenyewe kwa gharama zangu. Mwanzo mwisho. Hata hivyo sio mali yangu wala sitaki kulipiki.
Lakini inabidi tupate picha mpya ama twende tukalione, kwa sababu taswira hii ninaiona kwenye picha, kama kuna watu wanaishi, naamini litakuwa limebadilika sana.
Hapana, tangu nimemalizika ile jengo halijawahi kukaliwa na mtu hata siku moja. Kwa hiyo ndio kazi nitakupa. Kesho tutaenda kulipiga picha ili uone kwa sasa likoje na mazingira yake. Na mimi hakutakuwa na mabadiliko makubwa. Kule Zimbabwe na kiwanda kikubwa cha mikate ambacho kinahudumia mjini mpaka huko vijijini. Sasa muda ukifika wa kumiliki hili jengo hapa, nafikiri na yeye nitaligeuza kuwa kiwanda afu nina fangania production huko mjini, vijijini, wapi. Baba.
Sawa, nimekuelewa. Itabidi nikupeleke ofisini kule, utakutana na wataalamu mbalimbali. Wakuwa wanataka kufanya kitu kikubwa na kitu bora, naamini hapa ndo mahali pake na umefika. Kwa hiyo utapata majengo bora ya kisasa na ya kudumu zaidi.
Kwa hiyo kabla ya mchoro uliniambia itahitajika majengo yatakayohusika, si ndio? Au kutembelea ile eneo, si ndio?
Mimi ni mtu wa masoko tu, lakini nitakukutanisha na wataalamu wetu, wao ndo watakupa mazingira yote nini cha kufanya. Lakini hebu nikurudishe nyuma kidogo. Umesema jengo halijatumika takriban miaka 20, ina maana limetelekezwa. Ajabu sana.
Kuna siri zingine katika maisha lazima zitunzwe, si wewe tu, yaani kijiji kizima mpaka sasa hivi hakijui nani anamiliki. Hili jengo lina maana kubwa sana katika maisha yangu. Nikifikiria kuhusu hili jengo na kutimia kwa miaka 20 inaniumiza sana. Moyo wangu unakuwa mzito sana kulichukua na kulitumia, kwa sababu lengo kuu la kujenga jengo hili halikutimia.
Inawezekanaje lisivamiwe na wavamizi wakamega eneo?
Zindiko.
Ehe, vipi uko ndani?
Daktari amesema nimwache apumzike. Nimemwacha na mamake.
Da, vipi hali lakini? Umemwonaje hali? Mi nimeogopa sana.
Hali bado. Ila ametakana ataweza fahamu.
Lakini shemeji, mi jioni nilikuwa nafua, nikamsikia mkeo tu anapiga makelele. Nikatoka nyumbani kwangu, nikamkimbilia, ndo nikasaidiana naye mpaka tukamleta hapa. Tulikupigia simu hukupatikana tena kwa muda mrefu. Tuliogopa sana.
Mimi simu yangu ilikuwa haina chaji.
Yaani mtoto wangu anavyoteseka hivi, Mungu akimpa nguvu na kurudi katika hali yake, nitapambana kwa nguvu zangu zote kuhakikisha anapata vipimo na kutibiwa kabisa. Siwezi kukubali.
Lakini Zaka shemeji yangu, siku nyingi mkeo nimemwambia, yupo mzee mmoja anatibia kila ugonjwa, yuko kijijini na ana uwezo mkubwa. Alimshamsaidia mama yangu wakati natafuta pesa za vipimo na matibabu. Ni vyema tupeleke kule.
Nakumbuka uliwahi kuniambia. Na kwa hali ilivyofikia sasa, kwa subiri kupambania pesa, itabidi mwende huko na kwa kweli. Inawezekana Mungu anasaidia.
Au uamini tiba za asili shemeji?
Ziada. Iwe naamini au siamini, kwa hali ilivyofikia lazima tujaribu kila tiba.
Ile dawa aliyompa mara moja mwili wake umeacha kukakamaa na ametingisha mguu.
Hizo ni habari njema. Hizo ni habari njema pia, ni hatua nzuri. Oh, asante kwa kuokoa mwana. Asante Mungu. Nashukuru.
Hata mimi nimepata nafuu pia,
Baada ya kumuona Zari.
lakini maneno ya daktari ndio yamenichanganya zaidi.
Amesemaje? Hebu niambie.
Daktari amesema hivi, ndani ya hizi wiki 2 tu tumepata pesa kwa ajili ya vipimo vya mtoto, huku tukijiandaa na pesa kwa ajili ya tiba. Halafu asipopata vipimo ndani ya wiki hizi 2, tatizo likimrudia haponi.
Bila shaka zimetimia.
Unaweza ukahesabu tu.
Hakuna shida na kuamini. Sasa mheshimiwa, kazi itakwenda vizuri. Usiwe na shaka hata kidogo. Kuanzia sasa, amini kwamba lile jengo utalimiliki.
Sawa. Viongozi waliokutangulia walikuwa maandazi sana. Hivi inawezekanaje mmiliki wa jengo lile asionekane miaka yote hiyo? Itakuwa amekufa na familia yake naye?
Nilipoingia madarakani, nilianza kushughulika na lile jengo kwa kufanya utafiti kidogo. Lile jengo karibia wanakijiji wote wamelikuta pale. Wachache waliotangulia kuliona lile jengo wanasema kulikuwa na nyumba moja tu, tena ikiwa mbali na pale alipokuwa anaishi yule mzee ambaye tumemwona pale.
Sawa sawa. Sasa wewe katika utafiti wako na uchunguzi wako hukuwa karibu na mmiliki wa lile jengo au labda mfanyakazi wake anayemlipa kuja kufanya usafi pale?
Ndo nimeanza kumfuatilia, Bado sijafanikiwa, ila ni msiri sana na ana msimamo mkali. Anaongea vitisho kiasi kwamba unaogopa hata kuuliza swali. Anaogopwa na kila mtu kwa sababu lile jengo sio la kawaida. Hakuna hata mtu anayethubutu hata kusogelea. Akisogea tu anakufa. Niliyasikia hayo nilipofika tu pale kijijini miaka 5 iliyopita, na kutoka kinywani mwake yeye mwenyewe. Ukijimilikisha utakuwa umetusaidia sisi sote. Kwa hiyo watu wakisikia huo mpango wako wa kujimilikisha ile jengo watasapoti kwa 100%. Lakini mheshimiwa, nataka nikwambie kitu kimoja. Katika kampeni yangu niliwaahidi wananchi na nikatekeleza kazi ya kusambaza elimu kuhusu ubaya wa lile jengo. Niliwaahidi kwamba hakuna mtu hata mmoja, awe mgeni au mwenyeji, ambaye atakufa kwa kuliwa na lile joka. Na kazi hiyo niliombea ufadhili wa shirika la Uhai na Maendeleo, na tumefanya kazi hiyo kwa ustadi mkubwa sana.
Mimi ulinitembeza nikaona mabango. Mbona unaniambia sasa hivi?
Takwimu zinaonyesha tangu tuanze ile kampeni hakuna mtu aliyekufa kwa kuliwa na lile joka mpaka sasa. Sasa uliniambia unaye mtaalamu anayeweza kuzindua lile zindiko na joka lake. Chonde chonde, usimtoe mtu yoyote kafara, maana waganga waliojaribu kuliondoa huko zamani waliwatoa watu kafara wakaliwa. Naomba sana usikubali dawa yenye sharti hilo tafadhali.
Umenielewa? Nimekusaidia kununua manyumba pamoja na viwanja vyote ulivyotaka, lakini hii ni ngumu. Lazima roho ya mtu itoke. Kuna zindiko kali sana, tena sana. Ukiweza kumpeleka mtu akalale mle, akikanyaga tu kwenye viunga vya lile jengo, mazindiko yatatoka na kummeza mara moja. Hapo tutakuwa tumefanikiwa. Akishamezwa mtu kabla siku 7 haijafika, mimi na wewe tutakwenda kusafisha lile jengo na mizuka yote itakimbia, kwa sababu tutakuwa tumetoa kafara.
Asante sana. Nimekusikia.
Vipi mheshimiwa,
Hapana. Hapana.
unawaza nini?
Ingia. Karibu.
Asante.